Tumsifu Yesu Kristo. Kaa nasi Bwana, kwa sababu jua limetua. Tuko pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo katika adhimisho hili kama kawaida. Kwa hiyo nashukuru sana, tunaelekea mwishoni na sasa niwakaribishe kwanza Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda atoe neno, alafu yeye atamkaribisha Mwadhama atoe neno tuweze kufunga ibada hii. Karibu Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda.
Kanisa hilo, tunda la kanisa hilo. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wapendwa mapadre, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu, Mheshimiwa mbunge, katibu wa CCM, wapendwa watawa na taifa lote la Mungu, itifaki imezingatiwa. Jubilei Singida. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kwa kutuwekea kwanza jiwe la msingi la kanisa letu kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, lakini pia kwa kuadhimisha sadaka hii ya misa takatifu. Baba, asante sana. Baba Mwadhama, sala yetu imekuwa ni ile sala ya Mama Bikira Maria kwamba Mwenyezi Mungu ametutendea mambo makuu na jina lake ni takatifu, kwa sababu tunafahamu mambo haya yanayotendeka yanatendeka kwa nguvu ya Mungu, yanatendeka kwa mkono wa Mungu. Hakika sio kazi ya binadamu, hii ni kazi ya Mungu. Naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumshangilie. Lakini pia kwetu sisi Yesu ni yote katika yote. Tunasema kama Mtume Paulo, Bwana wetu Yesu Kristo ni yote katika yote. Yeye ni muweza yote. Kwa hiyo yeye ni kimbilio letu na nguvu yetu. Napenda kuwashukuru mapadre akiwemo Baba Paroko, Padre Mangi na mapadre wote wanaotoa utume katika parokia hii, lakini pia na watawa wote wanaotoa utume wao katika parokia hii, na ninyi waamini wote wa parokia hii ya Yosef Mfanyakazi. Asanteni sana kwa majitoleo yenu, kujituma na yote mnayoyafanya kwa sifa na utukufu wa Mungu. Asanteni sana. Naendelea kushukuru Mwadhama. Ungeweza kusema tulipokualika, ungeweza kusema nitakaa siku mbili, nitakuja Jumamosi, Jumapili maadhimisho kilele, Jumatatu nitaondoka. Lakini Baba Mwadhama amekubali kukaa nasi wana Singida kwa wiki nzima. Kwa hiyo ni furaha kubwa, ametupatia heshima kubwa wana Singida. Hakika ndio maana narudia kumshukuru tena. Asante, asante. Naomba tumshukuru Mungu tena na tena. Basi tuendelee kuishi katika umoja na mapendo, kauli mbiu yetu ya jimbo, si ndio? Umoja na hii ndiyo nguvu yetu. Nguvu yetu ni katika umoja na mapendo.
Ushindi wetu ni katika umoja na mapendo. Lakini pia nimefurahi kuwaona Radio Maria ambao ninyi wana Mandewa mmekuwa mstari wa mbele kuitegemeza redio ya mama. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawapongeza sana. Na kila mara nawaambia ninapofika hapa kwamba tunajenga hili kanisa na mama wa Mungu, si ndio? Tunajenga na mama. Tukimwacha mama tu tumekwisha. Tukimwacha Mama Maria tumekwisha. Kila mara naambia tujenge pamoja na mama. Tukijenga pamoja na Mama Maria, mama wa Mungu, ndio haya mafanikio yake. Haya ndiyo mafanikio yake. Kwa hiyo tuendelee kujivunia mama. Tuendelee kujivunia Mama Maria kwa sababu tunajenga pamoja naye, tunasali pamoja naye, tunasafiri naye katika utume wetu. Kwa hiyo Radio Maria, asanteni sana kwa uwepo wenu na utume wenu. Tunajivunia radio hiyo ya Mama Maria. Basi sasa napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha hapa Mwadhama Kardinali kwa baraka. Ameongea mengi, ametulisha kwa mengi. Kwa hiyo baba, naomba sasa uje utubariki tu kwa sababu upo pamoja nasi. Kesho tena utaongea, Jumapili tena utaongea. Kwa hiyo tunakukaribisha utupe baraka. Asante sana.